Yes, karibu tena mwanamichezo. Tuendelee kujuzana yale ambayo yanaendelea kujiri katika upande wa kimichezo zaidi, na jambo kubwa ambalo nimeweza kuandalia siku ya leo ni kuhusiana na beki ambaye anakipiga kunako klabu ya RS Berkane ya kule nchini Morocco kuhusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini cha msingi tu kwa wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama ndo kwa mara yako ya kwanza na bado hujasubscribe, ni jambo la msingi sana kuweza kusubscribe ili uweze kuwa unapata zile taarifa ambazo zitaendelea kujiri katika upande wa kimichezo. Na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na mimi kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha tu zile taarifa ambazo zinaendelea kujiri katika upande wa kimichezo nazileta hapa katika familia hii ya Mlacha Media. Bwana, imeelezwa kuwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ipo katika mazungumzo na beki wa kati wa RS Berkane Issouf Dayo ambaye ni raia wa Burkina Faso ili kuweza kumsajili kipindi cha dirisha dogo kwa lengo la kuongeza nguvu katika eneo la ulinzi. Na chanzo cha kuaminika kabisa kutoka ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba kimeweza kusema kwamba kocha Fadlu Davids amewambia viongozi kuwa anahitaji beki ambaye ni mrefu na mwenye nguvu ambaye pia ana uzoefu wa michuano inayosimamiwa na shirikisho la soka hapa nchini hapa barani Afrika kwa maana ya CAF. Na moja kwa moja kocha mwenyewe ndiye ameweza kupendekeza jina la mchezaji huyu ambaye pia anakipiga kunako timu ya taifa ya pale Burkina Faso. Ni mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa kweli kweli, lakini wekundu Msimbazi Simba watapata wepesi wa kuweza kumsajili mchezaji huyo kulingana na mkataba wake. Mkataba wake unaenda kuisha mwisho wa msimu huu, kwa hiyo atakuwa mchezaji huru na itakuwa ni rahisi sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuhakikisha kwamba wanampata beki huyo kitasa kweli kweli. Na mpaka hivi sasa wekundu wa Msimbazi Simba wana mabeki wakati kadha wa kadha kama Che Fondoh Malone pamoja na Abdul Razak Hamza pamoja na Chamou Karaboue na Hussein Kazi, lakini pia kocha Fadlu Davids na hii ameweza kupendekeza jina la mchezaji huyo basi kuweza kuongezwa katika eneo hilo la ulinzi. Na hii ni mara baada tu ya mchezo wa dabi kumalizika. Unakumbuka wekundu wa Msimbazi Simba aliweza kupigwa kipigo cha bao 1-0. Ndipo kocha huyu alipohojiwa na akaweza kubainisha na kuweka wazi kwamba bado anahitaji wachezaji katika dirisha dogo na kuhakikisha kwamba anasuka kikosi hicho vizuri kweli kweli. Na hii imekuja baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kumalizana na winga ambaye alikuwa anakipiga kunako klabu ya AS Vita ya pale nchini DRC Congo ambaye ni Elie Mpanzu ambaye alienda kufanya majaribio kule nchini Ubelgiji katika klabu ya KRC Genk. Lakini hayo ndiyo ambayo nilikuwa nimeweza kukuandalia, lakini cha msingi tu kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe unaweza tu kusubscribe, na njia ni rahisi tu kama nilivyokuambia, unabonyeza tu maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na mimi sina hiana, kazi yangu ni moja tu, taarifa zote ambazo zinakuwa zinajitokeza kunako anga la kimichezo na kuwa na kudondoshea hapa kunako kambi hii ya Mlacha Media. Langu jina ni Innocent Mlacha na hii ni Mlacha Media. Lakini pale mjini Instagram napatikana kama Innocent Mlacha, lakini pale mjini X zamani kama Twitter napatikana pia kama Innocent Mlacha. Bwana.